Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hatimaye amevunja kimya kuhusiana na vijana wa Gen Z, kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yamekuwa yakimshinikiza William Samoei Ruto ajiuzulu, ambayo yamekuwa yakipinga utawala mbaya chini wa serikali ya Kenya Kwanza. Na suluhisho ambalo linaonekana kutoka kwa upande wa ODM ama kutoka kwa upande wa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga anataka vijana wa Gen Z wakae chini na serikali ili waweze kuzungumza na kutafuta suluhisho. Raila Amolo Odinga amejisahau ya kwamba yeye ndio alikuwa mwanzilishi wa Ruto Must Go. Yeye ndio alianzisha maandamano ya kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na sasa hivi yeye yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, anataka vijana wa Gen Z waingie kwenye mazungumzo kwa sababu yeye anafaidika. Hataki kuoneshana hadharani ya kwamba ana support vijana wa Gen Z waendelee kupinga utawala ambao yeye ananufaika kutoka kwake. Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, anaonekana kama kiongozi ambaye ni msaliti. Amewasaliti supporters wake. Yeye badala ya kuzungumzia yale mambo ambayo yanapingwa na vijana wa Gen Z, yeye anataka mazungumzo. Mahali imefikia sasa hivi vijana wa Gen Z, kitu cha kwanza, wao hawana viongozi, wao hawana ukabila, na wao hawaonyeshi kumsupport kiongozi yoyote ambayo yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwanza wao wanataka kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 vijana wahusishwe, kama watakuwa wabunge wakuwe ma MCA, angalau wajiwasilishe wenyewe ndani ya serikali. Uongozi ya wazee unaenda ukitamatika. Na sasa huyu Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto wameanza kutafuta mbinu ya kukaa chini na hawa vijana wa Gen Z, lakini wao hawana viongozi na hata hawataki kukaa chini kwenye mazungumzo. Mahali imefikia sasa ni vitendo. William Samoei Ruto hakukaa chini na vijana wa Gen Z na kujadili vile ambavyo watatawala nchi yake, ama hakukaa chini na wao wakapanga mambo ya serikali ya Kenya Kwanza. Vile vile ambavyo alikaa na mawaziri wake na wabunge, wakae tena chini watafute suluhisho kukomesha vijana wa Gen Z wasiendelee kuandamana. Na njia pekee ya kuhakikisha kwamba vijana wa Gen Z wameridhika ni kukomesha yale mambo mabaya, mambo ya dhuluma na mateso na kunyanyaswa ambayo yanafanyika chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Lakini bila kufanya hivyo hakuna suluhisho lolote ambalo litapatikana. Nimekuelezea watazamaji wangu, vijana wa Gen Z wao wako tribeless, wako leaderless, wao wako wenyewe tu na wenyewe. Ndio unaona kama kuna kitu ambacho kimekuwa kikimshangaza Raila Amolo Odinga ni umoja ambao uko na hawa vijana wa Gen Z. Kupitia tu kwenye mitandao ya kijamii wakipanga maandamano, unapata ya kwamba wamejitokeza kwa wingi, jambo ambalo hata hakuna kiongozi wote wa kisiasa amelisupport. Unaona wanajitokeza wenyewe. Yaani huu muungano wa vijana wa Gen Z ndio unawashtua hawa viongozi wa upinzani, hasa Raila Amolo Odinga pamoja na walio kwenye uongozi kama William Samoei Ruto. Wanashangaa kwani hawa vijana wa Gen Z wako na umoja gani huu, ama wako na nguvu gani ya kujitokeza na kupinga utawala wao. Hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, kumbuka ni baada ya umwagikaji wa damu wa maandamano ya mwaka uliopita tarehe 25 mwezi wa 6, ni kilio cha vijana wa Gen Z ndio kiliwafanya viongozi wa UDA wakakubali kufanya kazi na Raila Amolo Odinga. William Samoei Ruto alilazimika kumtafuta Raila Amolo Odinga ili atulize joto la kisiasa na upinzani ambao ulikuwa unashuhudiwa kipindi kile, lakini hiyo haijatosha. Vijana wa Gen Z tena mwaka huu tumeona vile ambavyo wamejitokeza kwenye maandamano wakiwa peke yao, bila support ya kiongozi yoyote, bila support ya Raila Amolo Odinga. Wao wamejituma kivyao kutaka uongozi mzuri, kutaka accountability, to end extrajudicial killings, to end abductions, to end police brutality. Raila Amolo Odinga sasa hivi, watazamaji wangu, yeye ni kama hana umuhimu wote kwa vijana wa Gen Z. Na kama anataka kweli asikizwe na hao vijana wa Gen Z na anaona serikali ya William Samoei Ruto haifanyi kazi vizuri, mbona asijiuzulu kutoka kwa hii broad based government? Mbona asitamatishe ama kukata huo mkataba ambao walikuwa wamesaini na akuje kwenye upande wa vijana wa Gen Z na waendelee kudai haki? Lakini kuzungumza hakiwa pale na kuanza kuitisha hati mazungumzo, nimewaelezea watazamaji wangu, vijana wa Gen Z hawahitaji mazungumzo. Wanachotaka ni kufanyiwa kazi.
Wanachotaka ni haki yao, wanachotaka ni serikali iwajibike kwa mambo mabaya ambayo yanaendelea kutendeka chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga kujiunga na broad-based government, hapo alijikatia tikiti ya kubeba masaibu ya William Samoei Ruto. Changamoto ambazo William Samoei Ruto amekuwa akizipitia pale ground ndio hizo hizo Raila Amolo Odinga amekuwa akizipitia. Unapata anakuwa heckled, anafukuzwa, mikutano zake wananchi hawamsikizi, yani wameboeka tu, yani hawamtambui huyu Raila Amolo Odinga kama vile ambavyo walikuwa wanamtambua hapo mwaka wa 2023 na kidogo 2024, kwa sababu kipindi kile yeye ndio alikuwa anaongoza maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tu punde alipoingia ndani ya broad based government, yeye amekimya, ni kuzungumza tu, lakini hakuna hatua yoyote. Unajua hata angalau anasema William Samoei Ruto simamisha extrajudicial killings na anaungana na vijana wa Gen Z wakati wanajitokeza kwenye maandamano, hiyo ingeeleweka tofauti. Lakini kuzungumza na kukimya bila hatua yoyote inamaanisha kwamba huyu Raila Amolo Odinga anazungumza tu kuwafurahisha wananchi na kuwaonyesha wako pamoja, lakini kwa vitendo hawako pamoja kabisa. Sasa unaona hii mbinu ambayo yeye alitumia kuingia kwa broad based government, ndio nataka hawa vijana wa Gen Z waingie ili wanyamazishwe, wakimye kuhusiana na yale mambo mabaya ambayo yanaendelea kutendeka chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Hakuna haja ya mazungumzo, na vijana wa Gen Z hata hawana haja na mazungumzo, kwa sababu kama yale mambo ambayo yanawasumbua hayajashughulikiwa, mazungumzo ni ya kazi gani? Na kwa kufanya jambo ambalo ni sahihi, William Samoei Ruto atakuwa na kazi rahisi ya kudili na hao vijana wa Gen Z, lakini kuendelea kuleta sheria kali, kuendelea kutaka wapigwe risasi, kuendelea kujibizana na wao, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa mabaya ndani ya broad based government. Raila Amolo Odinga akiwa kule Bomet County siku ya leo, ambako alikuwa ameenda kwenye hafla ya mazishi, kuna ujumbe fulani ambao ameweza kuzungumza kwa vijana wa Gen Z. Anawaomba vijana wa Gen Z wakae chini na serikali na wazungumze, lakini swali kubwa ni je, vijana wa Gen Z wako tayari kuingia kwenye mazungumzo? Na ni nani kiongozi wa vijana wa Gen Z? Kwa sababu hao hawana kiongozi, hatujawahi kuona kiongozi wa Gen Z, hakuna. Hii inamaanisha kwamba William Samoei Ruto ako na kipindi kigumu sana kudili na hawa vijana wa Gen Z. Wao wako kimoja, kama ni kukaa chini na wao, akae chini na mamilioni ya vijana wa Gen Z ambao hawana kazi, akae chini na malalamishi ya vijana wa Gen Z, nataka haki za wenzao, wenzao ambao wanapigwa risasi na wanauawa, wengine hata wanakufa police station. Ni mambo ambayo watazamaji wangu hayawezi kukaliwa chini, na njia pekee ni haki iweze kufanyika na William Samoei Ruto akomeshe mambo kama haya. Hebu msikizeni Raila Amolo Odinga akizungumza hizi dakika 2 siku ya leo kule Bomet County kuhusiana na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza na vile ambavyo vijana wa Gen Z wanastahili kuleta manunguniko yao, matakwa yao bila kuleta fujo na kuingia kwenye maandamano. Lakini watazamaji wangu, kabla sijaweka hii video ya Raila Amolo Odinga, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na vijana wale ambaye wanaandamana, wale ambao wanaitwa Gen Z, si waenda wazimu, lakini ni Wakenya, ni watoto wetu. Tuzungumze na hawa watoto, tuzungumze na wazee na kina mama wote, kongamano, kwa sababu mimi nimependekeza ya kwamba tunataka kila kaunti ilete watu vijana 20, wale wengine wote wawe nini 20, wawe watu 40 40 kutoka kila kaunti. Ndio nasema hii tuanze kufanya sasa, ili sasa hii isiwe tu mazungumzo peke yake, lakini kila kaunti iwe na watu 40 40 40, na tuanze hii mazungumzo mwezi ujao. Hii ni pendekezo yangu kwamba no longer just intergenerational, but I'm also giving you composition. 20% must be youth. 10% will be, I mean, sorry, 50% youth, 50% youth. The remaining 50% are people of middle age and people of old age, wawe wachache. Na hao wakina mama wawe pande hiyo, wazee wawe ndani yake, walemavu wawe ndani yake, civil society wawe ndani yake, wale wafanyabiashara wawe ndani yake, wakulima wawe ndani yake, Wakenya wote tuwe na kongamano.
Kongamano ili tuzungumze shida ni iko wapi. Hatutaki kwenda kwa uchaguzi wa 2027 na hasira mingi zaidi. Hasira ni nini? Hasira ni nini? Na Kenya haiwezi kuwa ni kampuni ambayo mtu anapiga kifua kusema ati kuna watu ambao wako na hisa mingi zaidi, wengine wako na chache, wengine hawana. Kama mimi sina hisa, unatoa ushuru kwa sababu gani? Sasa watu kama hao ni wapumbavu. Kenya ni Wakenya wote. Nataka kuona ya kwamba kila Mkenya, awe Msomali, awe Mkamba, awe Mluhya, awe Mkikuyu, awe Mjikenda, awe Mkalenjin, awe Mjaluo, awe Mkisii, ni Wakenya wote, hata Masai. Kila Kenya ana haki ya kuishi hapa. Hakuna mtu ambaye amelika mwingine akaleta Kenya hii. Kenya hii ni ya sisi zote pamoja. Na sisi tutajenga Kenya hii au tutasambaratisha. Tunasema Kenya wako tayari kujenga Kenya mpya kama wameungana pamoja. Mambo ya nini ya takataka ya Ziwa Munyoro hatutaki kusikia. Tunataka sisi ya kwamba sisi tutaendelea na mambo yetu kama Wakenya. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi mnaunga mkono? Nione mkono hapo. Asanteni sana. Mungu aweke Alison pale pema peponi.
Na watazamaji, Raila Amolo Odinga kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza ni kumaanisha kwamba yeye kitu cha kwanza anapea kipaumbele matakwa yake yeye mwenyewe na viongozi wa ODM. Hajapea wananchi kipaumbele, hajapea mashida ya wananchi kipaumbele. Yani yeye bora amepata kile chake kidogo, bora amenufaika kutoka kwa serikali, anabaki kimya. Na unajua hii ndio mbinu ambayo Raila Amolo Odinga amekuwa akiifanya tangia miaka ya 90 kwenye uongozi wa Rais marehemu Daniel Toroitich Arap Moi. Raila Amolo Odinga baada ya kushindwa, yeye alikuwa anatafuta njia tu, anajipata tena ndani ya serikali. Kukakuja uongozi wa Kibaki, akashindwa, akatafuta tena, akapewa prime minister. Akaingia kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta, hivyo hivyo akapata njia, akapata, wakaingia tena kwenye mazungumzo, wakafanya kazi kwa pamoja kupitia kwa ile BBI. Sasa kumekuja tena serikali ya Kenya Kwanza. Baada ya kuona ya kwamba ameshindwa na anataka kunufaika ndani ya serikali tena, ndio huyu amepitia kwa broad based government, anaendelea kunufaika. Sasa huyu Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, mnaona kweli hapa kuna future? Mnaona hata tukimsupport mwaka wa 2027 na ashindwe, atatukomboa, atatutetea, atasimama na vijana wa Gen Z, atasimama na wananchi, ama tena atatafuta tu mbinu yake ya kurudi tena ndani ya uongozi ama utawala wa kipindi kile baada ya mwaka wa 2027? Na je, ili swala la huyu Raila Amolo Odinga kuomba vijana wa Gen Z wafanye mazungumzo na Raila na William Samoei Ruto, je, ni jambo ambalo unalisupport wewe mtazamaji? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.